Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd. Watukufu mashekhe, wa ala ra'sihim shekhe wetu wa mkoa Dr. Sheikh Alhadi Musa bin Salim hafidhahullah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipenzi chake ambaye pia nasi ni kipenzi chetu sana, mtume wake wa mwisho kabisa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nichukue nafasi hii kuwahusia ndugu zangu pamoja na kujihusia mimi binafsi kwa wasia bora, wasia wenye thamani kulinganisha na nyasia tunazohusiana wakati wote. Lakini si hivyo tu, wasia wa wakati wote usiopitwa na wakati, si zama zilizopita wala hizi tulizo nazo wala hizo zitakazokuja, kama mwenyewe alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, niliwahusia waliopita kabla yenu waliopewa vitabu na dini hii na nyinyi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwahusie hilo pamoja na kuihusia nafsi yangu, muda wote tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo nichukue nafasi hii niliyosimamishwa ya kuongea lolote katika hadhira hii kubwa tukufu mno katika usiku huu wa leo, ambayo ina anwani na dhumuni la kukaribisha na kufurahikia mwaka mpya wa Kiislamu Hijiria, lakini ndani yake pia ni kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niisome hadithi moja tu ambayo hiyo itakamata maudhui yote mawili, na insha Allah tutakapoiweka into our keen consideration, yani katika umakini wetu, na tukaamua kwa nafsi zetu na utashi wetu kuifanyia kazi, insha Allah mwaka huu tuliouanza, ikiwa Mwenyezi Mungu atatukadiria mpaka tukaumaliza, tutakuwa ni watu wapya ukituangalia na wale mwaka uliopita. Na hayo ndio makubwa, mtu kuonekana anatofautika hali yake kila uchao kama anavyotofautika maumbile yake. Sisi tulikuwa wadogo huko nyuma, lakini sasa tuko hivi. Basi tusiishie kutofautika maumbile, basi pia zitofautike hali zetu. Niseme hadithi moja ambayo Mwenyezi Mungu tunamuomba aibakishe katika nafsi zetu. Na kabla sijaisema, hii spika vipi, ilikuwa taifa nini? Mtoa raha hii. Hainipi raha bwana. Tayari? Basi. Kabla sijaisema hadithi hiyo, niwaambie neno moja ndugu zangu. Kisha hiyo hadithi inakuja kukandamiza na kaa chini. Kila mmoja inshallah akaifanyie kazi. Mwanadamu ni wingi wa matarajio.
Matumaiwa, matumaini. Kila mmoja aliyokuwepo hapa kwa nafasi yake na umri wake anayo aliyoyatarajia. Binafsi na matarajio yangu mengi niweje, hali ziweje katika sekta zote, kijamii, kisiasa, kiuchumi na upande wa dini. Mote humo nimewekeza, nataka kidini niweje, jamii niwe vipi, kisiasa niweje. Na ukikosa hilo we haumo, yani unafata mkumbo hapa duniani, unasubiri siku ya kufa. Labda nirudie, ikiwa unaishi huna progress, mipango na matumaini na matarajio kwamba mwakani niweje, katika sekta yoyote tu, kiuchumi, kisiasa na hata kidini, basi unakwenda kwenda tu, unajikuta umeamka umelala, umeamka umelala, wewe mfata mkumbo. Mwanadamu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomuumba hakumtaka awe hivyo, alimtaka awe ni mtu wa kutumia bongo lake na akili yake kumuhamisha kutoka hali kwenda hali nyingine. Sasa huu ni mwaka mwingine, tumetoka katika mwaka siku 365 tumezikata. Maal asafi shadid, siku 300 hizi na 65 zimo katika hesabu ya kila mmoja, ukitizama umri aliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio zimekwenda, hazirudi tena, hazirudi. Ikiwa tumezipatia fabiha wa ni'ma, ikiwa tumekosea ndo tushafeli tena. Walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Kila watu wana muda wao, ukifika akipungui akizidi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila mmoja amempa siku ngapi, 20, 60, 70. Na akifika kule, miongoni mwa yale masala matatu rasmia, mawili yanahusiana na hizo siku zake: an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla. Tuna maswali hayo. Brother, unasimamishwa, umri wako umeumaliza wapi? Utajijua mwenyewe unajibu nini. Tukakupa ujana, umeuchakaza wapi? Utajua mwenyewe. Hayo maswali yapo na tunasubiriwa kuulizwa. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim. Kuna mtu amekaa tangu ameumbwa hajafanya kazi, anasubiri kutuuliza tu. Yafaluna ma yu'marun, na babaishi, hachukui rushwa, huna cha kumwambia, na ukimletea uongo uongo tu, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Ukikuona unataka kuongopa tu, mdomo anauziba, vidole ndio vinasema, kama vitajulikana vya miguu au hivi. Tena vinapenda viseme kwa sababu nao havijawahi kusema duniani. Ukivitia kuvikazia jicho, kwa nini mnasema? Vinajibu antaqana alladhi antaka kulla shay'in. Sasa hapo ndio utakaposikia habari za dhakari inapokuwa fasaha. Msalie Mtume Muhammad. Msicheke, mnapenda kuona kucheka cheka, lakini hii ni hali ya huko tunapokwenda. Na tukipata fursa kama hizi Inatubidi sometimes tuseme haya, kwa sababu hii mimi Mungu amenipa ni bakti. Wote nyie hapa kila mmoja na bakti yake, mwingine kupiga nai, mwingine kupiga dufu, hawa hapa kupiga picha hizo, kuna mwingine yupo tu hapa kuitikia. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau, mimi hii ndo kazi yangu. Kwa hiyo sitanii, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataniuliza. Mwenyezi Mungu, Walidi wewe tulikupa mikrofoni kule Mukhlisina, ulisema nini? Hapa mimi ndio nipo katika wadhifa wangu, nisikilize vizuri. Mimi nafanya kazi na wewe fanya kazi ya kusikia. Siku moja tutakutana huko. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi na nyinyi, anasema mimi naondoka. Hotuba yake ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, naondoka, inna maw'idakum haudhi. Si sote twajua ndio hotuba ya mwisho. Baada hapo hakukutubu tena, sasa nakwenda zangu, lakini mimi na nyinyi nataka tukutane kisimani kwangu. Hataki tukutane vichochoroni. Mtume anataka tukutane katika kisima chake, tunapishana glasi za kunywa. Sasa kama mtu anataka kukutana pengine na Mtume hampati. Mimi naondoka, inna maw'idakum haudhi, si ndio hivyo? Na mimi niko hapa nasema hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidi, tulikupa mikrofoni moja ina rangi rangi, njano na kijani na nyeupe, nyingine nyeusi, na watu wakakaa na kusikiliza. Ulifanyaje? Sasa ndo nasema sote tuna matarajio yetu. Alhamdulillah. Mimi binafsi na matarajio mengi tu, na wewe una matarajio mengi, na tumekuja hapa pamoja na haya tunayoyaona, lakini itusaidie kutoka hali kwenda hali nyingine. Mabwana, hali zetu zinatisha, zinatisha. Tunapiga mark time kila siku, tuko pale pale, hatuna tofauti ya jana na leo, haipo. Si kisiasa, si kiuchumi, si kijamii, na vyote vinawezekana. Intiqalun min halin ila halin, inawezekana. Dawamu halin min almuhali, wenyewe wanasema hivyo watu wa mantiki. Kudumu hali moja tu haiwezekani. Hijra, nitaisoma ile hadithi, lakini humu mote naweka weka kwanza ili nisome hadithi uone hatari yake. Hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, moja katika maana zake. Lakini hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni kuhama hali kwenda katika hali nyingine, kwa sababu na hilo ndo anaolitaka sana. Walmuhajiru man hajara ma naha Allah, lam yaqul walmuhajiru man hajara min Kigamboni ila Kijibweni, innama almuhajiru min man hajara ma naha Allah. Mwenye kuhama ni yule ambaye anayahama yale aliyoyakataza na kuyakomesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mijitu mpaka leo bado inavuta sigara. Umwambii kitu na sigara yake. Ukimuuliza unapata nini? Ah, basi tu na enjoy, nakata balgham. Nini wewe sigara hii? Lakini basi tu kapokea, kapokea, kajizoesha, kajizoesha na sigara. Yupo mpaka leo. Mwingine mlevi tu mpaka leo. Mwingine mwizi mpaka leo. Mwingine mpaka leo na maulidi haya anakuja kucheza, lakini bado anacheza kamari. Tukisachiana hapa kuna watu wana mikeka ya tatumzuka hapa. Mwisho mumkin unapata nini? Wal muhajiru man hajara ma naha Allah. Kuna watu mpaka leo tu wana tabia aliyosema kakangu Sheikh Mziwanda, hapendi wenziwe tu, chuki, hataki asikie mwenziwe kafanikiwa, kaendelea, hataki kusikia mwenziwe anasifiwa, hataki. Unapata nini? Kwa Kuna mwingine mpaka leo yeye kabaki tu, na hiyo ndo sana sisi. Nini? Mimi mwenyewe maamuma tu. Hataki kusoma huyo. Jahil mkubwa. Mashehe wapo, wataalamu wapo, nafasi anayo, ilmu zipo, lakini mimi mwenyewe bwana maamuma. Nani kakwambia wewe utosheke na umaamuma? Nani? Hadhihi ummatu iqra. Huu ni umma wa elimu. Soma wewe, badilika kutoka hali kwenda hali nyingine. Walmuhajiru man hajara maana Allah. Ndio sasa mpango ni huo, kuambiana kweli, tuambiane kweli, tubadilikeni. Sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka tukamaje? Sijui nitumie Kiswahili gani, sijui. Huwezi kusema tukamuunge mkono, lakini tukamtononoe. Sasa fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Sasa mimi katumia neno mukathir, si ndio? Unajua tafsiri yake Kiswahili safi kwamba mimi nakuja na watu wenye vitu vingi, sio watu wengi. Hakusema inni kathirul umam, inni mukathirun. Si mnajua lugha huku nyuma? Mimi nakuja na watu wenye kila kitu, wao wataalamu wa hesabu, wao wataalamu wa lugha, wao wataalamu wa tibi, wao watu wa handasa, wao wa kila kitu. Umkosi, unapompekua yeye yupo. Anakuja na watu wenye thakafa. Kisa cha yule mmoja katika wanachuoni wa zamani, Shalabi. Shalabi, chukua kisa hichi ili nisome ile hadithi. Alikwenda pahala akawakuta watu wapo katika mkutano, na huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, soma katika tarikhi yake. Alipoingia akawakuta watu wamekaa kama sisi tulivyokaa, tuna kiongozi wetu Sheikh Al-Hadi huko, na ndio wakati huo alikuwa anaanza kusema. Siku zote mtu huvishwa na shakhsia yake, yani la tasalil mar'a an khalaiqihi fi wajhihi shahidun min al-khabar. Shakhsia inamueleza mtu aliyokuja hivi sasa ni nani. Yule kiongozi kumuona Shalabi rahimahullah, akaona yule sio mtu wa kawaida, vaa yake, utembeaji wake, kipambo chake, akasitisha kuongea. Akamwambia karibu bwana. Akasema nimekaribia. Akamuuliza unasemaje mgeni wetu? Alisema neno moja tu, aajilisu haithu ana am ajilisu haithu anta. Msalim Mtume Muhammad, aajilisu haithu ana am ajilisu haithu anta. Chumba hicho kimeingia katika hadhara ya watu kinavuruga. Yule akaelewa kwamba nikae huko ulikokaa wewe au nikae huku. Kumbe mwenzio hakukusudia hivyo. Alichokusudia nikae kama ulivyo au nikae kama nilivyo. Akaingia katika mtego akamwambia kaa kama ulivyo. Yule sio mtu wa kukaa kule inda niali, kama nikae kama nilivyo hivyo nilivyo. Akatoka akaja kukaa huko, wakati alitaka akae kule kule. Akaona do kanitega. Kaka, subhanallah. Akaambia bwana nisamehe. Nisa akawachukua watu wake akawaambia mchukueni huyu ni mgeni wetu, tena ni mwanachuoni, mpelekeni pahala kule ninapolala mimi, sio mtu wa kawaida. Akamchukua bwana mkubwa akasema, ampeleka. Alipofika kule yule bwana akakuta, sikiliza hapo sasa, katika chumba cha bwana mkubwa kuna udi. Nyie watu wa vitu, udi unajulikana udi eh? Kuna udi ule wa kunukia na kuna udi chombo. Akakuta kile udi chombo, akauliza hii nini? Anajua hii nini? Akasema hiyo ni udi ya bwana mkubwa, akija hapa ima kupiga mwenyewe au sisi huwa tuka mpigia. Akasema hebu nipe.
Naye anajua ile kupiga, akapiga mpigo mmoja bashraf, kama hivyo ulivyokuwa unafanya bwana mkubwa akifigisa, Mungu akuhifadhi. Sasa sijui alipiga naghma gani, walicheka wote, yani ile naghma inachekesha. Yani ile hizi naghma zina namna yake bwana. Kuna naghma ya huzuni, naghma unajua hapa mmesoma hiyo ajemi ambayo ndani ina Kurdi, haisomwi popote hiyo. Sio popote unasoma ajemi hiyo yenye Kurdi, kuna mazingira. Basi akapiga naghma inayochekesha, wakacheka wale mpaka wakawa wajiwezi. Akabadilisha, akaipanga upya, yani akaiseti vingine, akapiga naghma nyingine, wakalia sana. Ile mwanzo inachekesha, hii inaliza. Wakalia, alipoona wako taabani, akanyamaza, akaiseti tena, akapiga mpigo wa tatu, wakalala wote. Mipigo mingapi? Kwanza uliwachekesha, pili ukawaliza, tatu ukawalaza. Alikuwa washalala taabani, akachukua ile, akamtafuta ule mkubwa wao, akaiweka kichwani. Kisha akachukua kalamu na karatasi akaandika, kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa, kuwa mwenye mipango mingi, usiwe na mpango mmoja wewe. Ukitafutwa huku unakimbilia huku, ukikosekana. Ndio binadamu wa Kiislamu, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad, alikiweza kubadilisha mpaka lugha. We mpaka leo lugha yako hiyo ya Kimakonde, una ya pili. Muislamu gani? Ndio namtaja wewe. Watu wakipiga urdu wa umo kaase kahale, hujui unajibu vipi. Umeenda mbali kizungu tena hicho yes no. Kun dha thaqafa tin wala takun dha thaqafa. Niisome hadithi na maneno mengi katika upande huo, kwa sababu nikizungumza vitu kama hivi huwa naumia kuona watu wetu wako hali ni ile ile, na kila tukisema watu kama hawasikii, wakati uwezo wa kubadilika tunao, inatuumiza wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi niliyotaka kuisema tuiondoke hiyo, ameipokea Imam Najjari katika tarehe yake kutoka kwa Amir ibn Rabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akhsaru nasi safqa, mtu mwenye hasara kubwa kuwazidi wengine, rajulun, ni mtu ambaye akhlaqa yadaihi fi amalihi, amejiingiza mzima mzima katika matamanio yake, matarajio yake, lakini walam tusaiduhu alayamu fi umniyatihi, miaka haifanyi ni nyenzo ya kumsaidia kufanikisha anachotaraji. Miaka inakatika, yeye anataraji tu, lakini haifanyi kwamba ni nyenzo, ni msaada wa mafanikio yake. Fakharaja min ad-dunya bighairi zadin, muda ukaisha, ataondoka hapa duniani hana chochote, wakati alikuwa na uwezo wa kupata kitu, lakini waqadima ala Allahi bighairi hujja, na anakwenda kwa Mwenyezi Mungu hana hoja, anachoulizwa hajui cha kujibu. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.